Hi everybody, welcome to my channel. Katika video hii tunaenda kuangalia namna gani unavyoweza kuweka favicon kwenye website yako. Kwanza kabisa nitakwenda kutengeneza file hapa. Nitaenda kwenye file, nitaenda kwenye save. Nita click hapa kwa ajili ya kusave. Kisha nitaandika hii favicon. Jina haijalishi, lakini ukishaweka dot hakikisha umeandika HTM au HTML. Kisha nita save. Kisha nitaweka simple structure ya HTML ambapo mstari wa kwanza huu unaonyesha vision ya HTML ambayo ni HTML5 na ndio vision ya mwisho. Na hapa mwanzo hii tag ya kufungua tunaonyesha tunafungua document ya HTML, na hapa tunaifunga document ya HTML ambayo ndani yake ina vitu viwili, na upande wa head na ina upande wa body. Upande wa body tumeangalia element kadhaa mpaka saa hizi. Sasa turudi kidogo upande wa head ambapo tunaenda kuangalia namna gani unavyoweza ukaweka hiyo favicon. Na tulisema upande wa head unatumika sana kuweka information zinazohusu website. Na mfano tukaangalia tag mojawapo ambayo ilikuwa ni iko katika pair ambayo ni title. Kwa mfano tunaweza kusema favicon kama hivyo, na ukisave, tukisema tuifungue containing file, kija hapa utakuta hii favicon. Unaweza ka right click ukaenda kwenye open with, ukachagua browser unataka kufungulia. Ukifungua kwenye browser yetu, ukiangalia kwa hapa juu, kwa hapa kuna hizo text ambazo zimeandikwa favicon. Sasa tunataka tuweke hii upande huu, yani upande huu wa taskbar ya website, kwa kuna picha hapa ambayo ni favicon tunaita hiyo. Yeah, hiyo favicon tunataka tuweke hapa. Kwa hiyo kwenye website nyingi ukitembelea unakuta kuna kilogo chao waga kinakuwa kinaonekana maeneo haya. Kwa hiyo tunaangalia namna gani ambavyo unavyoweza ukakiweka hicho kilogo kwenye website yako pia. Kwa cha msingi unatakiwa tu kwenye faili lako ambao unatumia kutengeneza uwe na picha. Kwa mfano mimi ninayo picha moja hapa, niko na logo ya Wizagas hapa. Kwa nitaiweka hii picha kama favicon ya hii file. Kwa kuweka favicon unatumia tagi moja inayoitwa link. Kwa utaandika tu ndogo kuliko, utaweka link. Ukishaweka link kama hivyo, hii ni self closing tag na inakuwa upande wa head kwa sababu hii ni tunaweka information ambazo zinahusu website na sio content za kwenda kudisplay kwenye hii section hapa. Kwa sababu tunahitaji tuweke kitu kinachohusu website, hivyo tutakiandikia kwenye upande wa head. Kwa tutaandika link, kisha tutaacha nafasi kidogo, tutaweka attribute mojawapo inaitwa rel. Hiki ni kifupisho cha relationship, uhusiano wa hicho kitu unachokilink, yani hicho unachokilink ni nini, uhusiano wake na hii. Utaweka alama za sawasawa, kisha utaweka quotation, utaweka icon, utaweka text ya icon kwamba hicho ninachotaka nikiweke ni icon. Kwa relationship yake kati ya hii faili na hicho ninachokiweka ni icon. Kisha nitaruka tena nafasi kidogo na kuongeza attribute nyingine ambayo inaitwa href, ambayo ni kwa ajili ya kuweka reference. Tutaweka alama za sawasawa, kisha tutaweka quotation. Tutaweka hiyo faili yetu ambayo tunairifaa, ambayo ndio picha yetu hapa, ambayo hii picha yetu jina lake imeandikwa wizagas-logo.png. Kwa nitaandika jina kama lilivyo, wizagas-logo, bila kusahau extension yake ambayo .png kama hivyo. Kwa nitavuta kidogo hapa. Yes. Kwa nikisave, unaweza kusave kwa kutumia control S au ukaenda kwenye file hapa kwa ajili ya kusave. Ukaja kwenye sehemu ya kusave ukasave. Ukisha save unakuja kwenye browser yako, utairefresh browser, na ukirefresh browser ukiangalia vizuri hapa utaiona hiyo favicon yetu imeshatokea. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tayari tumeshaiweka hiyo logo yetu. Kwa mtu yote atakapotembelea website yetu atakutana pia na picha ya logo yetu inaonekana. Kwa hivyo ndo namna ya kuweka favicon kwenye website yako. Ila pia kuna muda utakuwa na labda una project kubwa ambayo una mafaili mengi, ni vizuri kuziweka kama video au picha au audio zako katika faili lake maalum, yani faili lake afu then ukailink. Kwa mfano nikasema niende kwenye faili la website ambayo ni hapa, nikatengeneza faili lingine humu, nikasema ili nataka niweke images, yani mtaweka picha tu, afu nikaichukua picha yangu nikaihamishia humo kwenye hilo faili. Kwa hiyo picha yetu sasa hivi kwenye faili la nini, la image, ambayo ni faili tofauti na hii website ilipo. Kwa hiyo nikisema sasa hivi nirudi huku nikirefresh nani Browser utaona ile picha yetu imeondoka. Kwa ili kuifanya isome lazima nionyeshe hiyo direction ya hiyo image sehemu ilipo. Kwa lazima nilitaje ile faili kwanza kwa sababu image, na haijalishi itakuwa video, itakuwa audio, itakuwa chochote ambacho umekiweka kwenye faili husika kwa ajili ya kuweka structure ikae poa. Itabidi utaje kwanza lile faili afu ndo nataja kitu kinachohusika ambacho kiko humo. Kwa mfano hii image yetu hapa iko ndani ya faili. Kwa mfano nikasema hapa nifute kwanza ili tuanze kuandika vizuri. Kwa mfano hapa image yetu ipo, hii image yetu, logo yetu ipo ndani ya faili la images. Kwa nitaandika images kwanza, faili lote images, kisha nitaweka mkwaju kwamba naingia ndani, ndani yake ndio kuna hiyo document inaitwa Wizagas, wizagas.logo-logo-logo.png bila kusahau extension yake. Kwa hapa ikichongezeka nimeitaja faili, baada ya kutaja faili nikasema slash. Kwa hata kama mafaili itakuwa mangapi, unachotenganisha ni nini? Unatenganisha na slash tu. Kwa hapo nita save kwa kubonyeza control S, niki refresh sasa hivi browser yangu, ile logo yetu itarudi na kuanza kuonekana kama kawaida. Hi everybody, hivyo ndio namna ambavyo unavyoweza kuweka favicon kwenye website yako. Kama unahisi video hii imekusaidia, bonyeza alama ya like, pia comment kama una maoni yoyote na subscribe kwenye channel yangu kwa ajili ya kunisupport. Thank you so much. See you in the next video.